Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi,
Leo tuko na Mwendo in the building. Do not been da da da, do not go nowhere. Ya hapa inaitwa Street Upcoming. Unaambiwa vipo vya lawama so shida, vipo vya kushia so muda. Huyu anaitwa King Zilla, Mungu amrehemu mwanetu sana, au sio? Tunaambia binafsi umeelewa nini kupitia Street Out Upcoming. Hii hapa nyingine tena, ile heshima ambayo inaweza kufanya vizuri sana katika kila kona ya kitaa right now kupitia CMB Bright TV. Jina langu ni Tonaldo Miz, unyama ni mwingi sana. Leo nipo katika mitaa yangu bwana, nitapiga na story mwanangu tofauti tofauti, anajulikana kama Mwendo. Leo kaja katika kigenge chetu bwana, tuweze kupiga na story tofauti tofauti, tuone anafanya muziki wa aina gani, kazi zake zinaendaje, anapush vipi muziki wake bwana, inakuwaje mzee?
Poa ndugu yangu, vipi?
Sana.
Safi kabisa.
Mwendo kweli
Jitu la mtumba. Niko poa kabisa.
au sio? Wangu fanya muziki aina gani?
Napiga bongo flava, napiga singeli fresh. Namaliza kabisa.
Bongo Flava na Singeli zinaingiliana?
Kaka mimi naweza. Yaani unajua mtu akishakuwa anaweza kufanya kitu, anakuwa ana uwezo wa kufanya. Yaani ndio maana mimi nafanya.
Hem, tupe huo Mwendo tuusikie kwanza. Hem, tupe kwanza kwenye Bongo Flava.
Ya. Hapa kwanza namshukuru Mama Samia kwa sababu ameweka sasa hivi nchi imekuwa na amani, na ndio maana naweza nikasema amefanya mengi Mama Samia, tunamuona. Amerudisha nidhamu serikalini, hakuna kujuana. Ukizingua unapigwa chini, haijalishi wewe ni nani. Sasa si mwingine wa nini, Mama Samia baki madarakani.
Streets upcoming. Yeah, man.
unyama ni mwingi.
Kweli Mwendo mwana umemwimbia bi mkubwa?
Ya Mama Samia, si unajua lazima tukipende cha kwetu, na ndio maana hata bi mkubwa amekuwa anapambana sana kwa ajili ya vya kwetu. Kama hivyo yani.
Kwa hiyo ni ngoma yako ya kwanza au ni ngoma ambayo bi mkubwa vingia madarakani tukaamua na wewe uweze kuiandika?
Nimeelewa vingi alivyovifanya na ndio maana nimeamua kuandika hii kazi kwa ajili yake, lakini vipo vingi ambavyo pia nimevifanya.
Hem, twende kwenye Singeli sasa. Maana hapo kwenye Bongo Flava, usingelini kupakoje huko?
Ukiniacha mwenzako nitakonda mama, na tayari mi kwako nimeshazama. Ukiniacha mwenzako nitakonda mama, na tayari mi kwako nimeshazama. Nipe mapenzi ya kweli, nisahau ya zamani, mimi nakupenda kweli, usiniache silani. Yes, kama hivyo blaza.
Hiyo ni freestyle ya ngoma yako umeandika?
Hiyo hapo ni ipo kwenye utaratibu wa kutoka, kwa sababu ni huaga naandika andika, ni vitu ambavyo huaga nikiviandika na vihifadhi, na ndio maana nimeamua nivitoe leo.
Kuna singeli ambayo yani hiyo singeli yako ambayo yani hiyo tayari au ndio kwanza ngoma yako ya kwanza singeli kuifanya?
Sijairekodi ila nipo kwenye maandalizi ya kurekodi.
Una ngoma ngapi sasa hivi ambazo unazo stock?
Ambazo nimezihifadhi, ngoma ambazo naziandika zipo nyingi sana, japokuwa kazi ambayo nimerekodi ipo moja. Nimerekodi na producer wangu anaitwa Psycho, na nimeshoot pia video ipo. Yeah.
Ziko ngapi kazi zako ambazo tayari ushaziachia sasa hivi?
Nimeachia nyimbo moja inaitwa Usiniache, ipo YouTube.
Kwa hiyo Mama Samia bado haijatoka mwana.
Nipo kwenye maandalizi hayo. Kwa hiyo bado naendelea kupambana ili mradi niendelee kupata vitu vizuri zaidi kwa ajili ya watu wote ambao wanakuwa wanapenda muziki wangu.
Kwa nini mwanangu, yani hapa kwa nini umeamua kumwimbia bi mkubwa? Kwa nini usingeamua kuimbia masuala ya utalii wa nchi nini mabarabara ukaamua kuingia kumwimbia bi mkubwa?
Kaka, wewe tuseme haukioni anachokifanya bi mkubwa?
Mimi nakiona.
Unakiona? Ndio maana nimeimba. Na naendelea kufuatilia vingi sana ambavyo anavifanya, kwa sababu bi mkubwa amekuwa na tabia ya kutoka nje, wengine wanakuwa hawaelewi, lakini ukiwa hauelewi anachokifanya bi mkubwa basi wewe ndio una shida, haufuatilii. Unaona, lakini kwa sisi ambao tunamfuatilia kwa sababu ni rais wetu, ndio maana tunakaa tunavifahamu vile vitu, tunaandika kwa ajili ya kuwaonyesha wale ambao hawaoni. Sasa kwa sababu mimi ninavyoimba natoa, maana yake watu wanasikiliza. Sasa wale ambao wanakopo hawafuatilii mazingira ambayo anafanya bi mkubwa, na maana watafahamu kupitia sisi wasanii.
Katika ngoma zako ambazo kuzifanya, washikaji huwa wanatoaga comment za aina gani?
Comment nyingi, kwa sababu mimi nimefanya nyimbo moja inaitwa Usiniache, nikafanya na video. Comment nyingi Wengi sana wamerespect kile ambacho nimekifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimeamua kwamba baada ya hiyo kazi nitafanya Mama Samia. Nikishafanya Mama Samia ndo tutaendelea kufanya mengi zaidi. Nafikiri kwa jinsi walivyonipokea nikifanya na hichi kinachohusiana na Mama Samia, basi watapenda zaidi.
Chupa limenyooka.
Amani kabisa.
Director gani ambaye kasimamia video?
Kafanya Director Kim, na nashukuru kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba naiomba hiyo nyimbo mimi nisimamie mpaka itakapokamilika nikukabidhi mdogo wangu. Nikasema nashukuru sana Mungu.
Na management ambayo anasimamia kazi zako?
Hapana.
Kwa nini mwana unakwama wapi kupata mtu sahihi wa kusimamia muziki wako?
Blaza, kama unajua nimeshakuelekeza kwamba nina nyimbo hiyo moja. Kwa hiyo kumpata meneja kwa kazi moja kidogo kunaweza kukaa kuna ugumu, lakini ni tunatakiwa kwamba tufanye vitu afu watu wavione. Baada ya watu kuviona sasa ndo atatokea mtu labda kama wa kushika mkono. Lazima kwanza nipambane mimi kama mimi. Yeah.
Idea ya jina ilikuwaje? Mwendo. Kwa nini ikawa ni Mwendo? Kwa nini sijiite hata Majani? Wewe ukajiita Mwendo.
Nina jina naitwa Yese Ubini Nyamwendo. Sasa maskani ambako nikotokea mimi hawaniitagi Yese kama nilivyokuwa naitwa shuleni, lakini wananiitaga jina la babu yangu unaona? Sasa ile Nyamwendo basi niliamua kuitoa hii nya nikaa naitwa Mwendo. Hivyo, yeah.
Unajua kufanyaga gospel mwanangu? Unaonekana kiutumishi utumishi fulani.
Blaza, gospel sije kufanya, lakini nilikuwepo kwenye kikundi, si unajua kwaya. Ya, nimeimba sana, nilikuwa hapo na kwa master wangu anaitwa Viglio Isaya. Kwa hiyo nimejifunza vingi sana kupitia yeye, na ndio maana mpaka leo nimefika hapa kwa sababu ya kile ambacho nimekipata kwake.
Watu wanakuambia mtazamo wao kwamba kwenye gospel kuna mpunga mrefu sana, afu unakimbilia kwenye bongo flava mzee.
Blaza, sio nakimbilia, kama nilivyokuelekeza singeli nafanya, ina maana kama kutakuwa na uwezekano naweza mimi naandika nyimbo na naimba muziki tofauti tofauti kwa sababu naweza, unaelewa? Kwa hiyo hata swala la gospel mimi hapa sawa, naweza nikakaa nikaandika kwa sababu mimi ni mtu wa dini kidogo, naelewa. Na kwaya nimeimba zaidi ya miaka 4. Si unaona? Kwa hiyo naelewa na inawezekana pia kufanyika kitu kama hicho.
Tarajie siku moja tuone ukihama katika singeli ukaachana navo, ukaachana na bongo flava ukaingia kwenye gospel.
Ya, inawezekana. Unajua tunaishi na hauwezi ukajua kesho inakuwaje.
Nje ya muziki mwanangu huwaga unajishughulisha na kitu gani?
Nashukuru Mungu tuna michongo kibao mjini. Si unajua lazima uteseke. Lazima tuteseke kama watoto wa kiume tupate chochote. Mimi nipo Mwenge nauza viatu. Unaona, nauza na nguo.
Midundo midundo.
Kama kawaida, ina maana unavyoniona hivi fresh. Ukija Mwenge pale mazingira kama yale pale fresh, unapata madundo kama yote. Amani kabisa.
Kwa hiyo mwanangu, vijana wengi kushawishika kuingia kwenye gospel ni ngumu sana, sio?
Hapana, siamini hivyo. Kwa sababu hata mimi ninavyofanya huu mziki simaanishi kwamba hakuna kinachonishawishi kuingia kwenye gospel. Cha kwanza inabidi wewe mwenyewe umjue Mungu. Si unajua ukishamjua Mungu basi utafanya kitu cha Mungu. Lakini kama haumjui Mungu mzee, huwezi ukafanya hivyo. Lakini mtu kama mimi nimeenda kanisani, naenda kanisani, ina maana najifunza vingi kanisani. Kwa hiyo jinsi ninavyokuwa naenda kanisani, kule ndo nakojifunza, kumbe naweza nikafanya pia hichi, nikawaletea watu kanisani. Inawezekana blaza.
Hivi mtu akiwa anazungumzia vibaya kazi muziki wako ambao unaweza kufanya, huwaga unachukua reaction gani?
Nakutana nao kama mimi ninavyofanya sanaa, nakutana nao na sikuwahi kukata tamaa. Yaani wale watu hawajawahi kunikatisha tamaa, kwa sababu kitu ambacho huaga nakiamini ni mimi ninachokifanya. Si unaona? Na ndio maana yani nikijikatia tamaa mimi, basi hata yule pale atakapokuwa amezungumza kuhusiana na nilichokifanya labda kibovu ama kwamba huwezi ukafika popote, basi yule ndo atanikatisha tamaa zaidi. Kwa hiyo mimi huaga nasimama kwanza mimi kama mimi kabla ya wewe hujanikatisha tamaa. Na ndio maana hata ukizungumza na kuona kwamba wewe umeamua kuzungumza hayo fresh, na mimi na maisha yangu. Lakini hayo tunakutana nayo sana kama wasanii. Yaani sio mimi kwamba msanii sijafika kule ambako nataka, lakini pia wapo wasanii wakubwa. Wewe mwenyewe unaweza ukaingia kwenye comment ya msanii yoyote mkubwa. Sio kila mtu ka comment kizuri.
Unaona kuna wengine wana comment mabaya. Kwa hiyo yale pale huaga tunachukulia yapo kwenye maisha ya kawaida sana.
Tutarajie kupata collab yoyote kubwa kutoka kwako mwanangu na msanii yoyote mkubwa, hata kama sio mkubwa basi hata wale wa katikati wale.
Ya, na kazi nafikiri mwezi wa 6 nipo na ndugu yangu B2K, mtoto wa Makambako. Kwa hiyo muda wowote kazi inatoka. Yaani kinachotakiwa subira, kwa sababu mimi kama nilivyokuelezea sina management. Kwa hiyo napambana mimi kama mimi, ila kumpata nimeweza na huo utaratibu upo. Ni tutafanya kazi, tutafanya video afu tutawaletea Watanzania.
Jamaa yuko Morogoro?
Nani B2K? Hapana, B2K ni yuko hapa hapa lakini ni wa Makambako, Iringa.
Iringa.
Ya.
Ilikuwaje mwambao ukaamua kumfuata B2K?
Nimekutana naye kwenye matukio tofauti tofauti kama mawili. Nakumbuka kuna tukio nilikutana naye Dodoma. Kulikuwepo na show bila shaka, nilikutana naye na niliweza kuperform na yeye alikuwepo amekuja pale kwa ajili ya kuperform. Kulikuwepo kuna uzinduzi wa klabu moja pale. Kwa hiyo tulikuwepo wote pale kama watu ambao tumealikwa kwenda kuperform pale. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwepo kisa cha kwanza cha mimi na yeye kukutana. Baada ya hapo tukaendelea kuwasiliana, maana sisi tushakutana, tukaendelea kuwasiliana na kuzungumza swala la kazi. Kwa hiyo limefika mwisho. Kwa hiyo yani issue ni kuwaletea tu Watanzania.
Ngoma inaitwaje?
Hapana, ila nitakapofika wakati wa kuachia hiyo nyimbo basi watafahamu hata nyimbo inaitwaje, ila sio kwa sasa.
Angu mzee wa Mwendo, tukikuhitaji kupitia social media tunakupataje?
Instagram official Mwendo, Facebook Mwendo. Na namba yangu ya WhatsApp unaweza ukanipata 07 67 97 98 72.
Irudie.
07 67 97 98 72.
Nyama.
Unyamwezi mzee.
Asante kwa time.
Nakubali sana ndugu yangu.
Unyama wote. Kula chuma hicho. I hope mmeweza kufurahia hiki ambacho tumeweza kukipata hapa hapo kupitia Street Upcoming katika kigenge chetu bwana. Nilikuwa na mwanangu anajulikana kama Mwendo. Tumeweza kupiga na story tofauti tofauti kupitia Street Upcoming. I hope mmeweza kufurahia hiki ambacho nimeweza kukupa. Cha kufanya ni very simple tu. Usisahau kusubscribe, uka like na uka comment pia kupitia CMB Bright TV. Unyama ni mwingi sana kwa timu yangu nzima za kufanya nayo kazi, lakini unyama ni mwingi sana kwa ambao umeweza kuchukua time yako kuweza kufuatilia vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho. Next time tukutane tena hapa hapa kupitia CMB Bright TV on Street Upcoming. Ciao.
Street Upcoming. Yeah man.
Unyama ni mwingi.
Ofa, ofa, ofa. IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.